Mkataba huu ulipitishwa na wakuu wa nchi mwaka 2020 na Tanzania ilikuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba huu mkataba unapitishwa kwa madhumuni ya kuzingatia kwamba tunapata dawa ambazo sio hafifu, lakini pia tunakuwa na uratibu. Uratibu kama nchi zote za Afrika tunakuwa na mamlaka moja. Maana unajua kila nchi ya Afrika ina mamlaka yake, kila mtu inafanya vyake. Lakini wakuu wa nchi kwa hekima yao wakasema kwa nini tusiwe na mamlaka ambayo inaunganisha nchi zote. Lakini baada ya kuweka saini ule mkataba ikatokea janga la COVID. Kwa hiyo tukashindwa kuja kuusaini, lakini sasa tumeweza kuja na huko nyumbani baada ya kupitia taratibu zote mkataba ulipitishwa. Kwa hiyo kama waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki nimepewa mamlaka ya kuweza kuja kusaini mkataba huu. Sasa tunarudi nyumbani kuanza ule mchakato kusudi huu mkataba huu uweze kuridhiwa. Kwa sasa hivi baada ya kusaini ni nchi 22 tayari ambazo zimesaini. Sasa kusudi mkataba uanze kutumika inahitaji nchi kuweza kuridhia. Nchi tayari 15 zimesharidhia. Kwa hiyo sasa Tanzania kwa kweli ni kama tuna pressure. Ni maana sisi ilikuwa ni waanzilishi. Kwa hiyo mimi naamini tukirudi nyumbani tutaweza kuanza mchakato wenyewe kusudi bunge letu liweze kuridhia huu mkataba muhimu sana kwa Afrika na hasa wakati hii kipindi hiki. Na mnajua kwamba na hili janga la COVID kumekuwa na madawa mengi yanaingia ingia, hujui ipi ni nzuri, ipi sio nzuri. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba kwa kupitia mkataba huu na mamlaka haya, maanake huu mkataba unaanzisha mamlaka muhimu maalum ya kudhibiti hizi dawa.